Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wangu wa grupu na chaneli yangu ya YouTube, leo tunazungumzia prostate glands au tezi dume. Ndugu zangu wafuatiliaji wangu, mabibi na mabwana, watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo hili tezi dume, lakini niseme tezi dume inatibika bila operation. Tezi dume ni uvimbe unaotokea kwa mwanaume na kumsababishia mkojo kushindwa kutoka vizuri na pengine usitoke kabisa, mpaka inapelekea kuwekewa mpira au mirija ya kumsaidia mkojo kutoka kwenye kibofu. Tezi dume inatibika kwa njia ya dawa za asili. Nitaje dawa ambazo zinatibu tezi dume. Kuna dawa inaitwa, sisi kwetu tunaita mkonola. Ukichukua mkonola, mizizi ya mstafeli, mizizi ya mtopetope dume, alafu unachukua na mbegu za mlonge, alafu unachukua koko wa parachichi, vyote hivyo na visaga vinakuwa unga. Mtu anatumia ndani ya mwezi mmoja, anateka ule ujazo wa unga uliochanganywa wote, nusu kijiko, anakoroga kwenye maji ya moto. Mtu anakuwa anakunywa nusu kikombe cha uvuguvugu, anakoroga, anakuwa anakunywa asubuhi na jioni, na anaweza akapona kabisa ndani ya wiki 3 mpaka mwezi mzima, asubuhi, mchana na jioni. Hiyo ndio dozi. Lakini pia kuna prostate cancer au kansa ya tezi dume. Hii ndugu zangu, na yenyewe inatibika iwapo kama itategemeana na stage ya ukuaji wa tatizo hili. Zipo dawa zinatibu tatizo hili. Pia tezi dume iliyokuwa sugu ya muda mrefu, ikiwa kwa kijana, kwa mzee, basi inatibika. Naitwa Dr. Magumba, namba zangu ni 0765848500. Kama we ni mgeni, basi naomba ubonyeze alama subscribe, lakini pia nina grupu ninafundisha tiba. Andika niunge kwa namba zangu ndani ya WhatsApp. Andika niunge kwenye WhatsApp, nitaenda kukuunga kwa namba zangu hizo hapo juu ambazo ni 0765848500, na asante kwa kunifuatilia. Assalamu alaikum warahmatullahi.